إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها إخواني المسلمين، أوصيكم ونفسنا أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kukuhusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhu khutubatina al-yawm al-ilm, sanaishu fi talab al-ilm. Ndugu katika imani, kichwa cha habari cha hutuba yetu ya leo ni ilmu, na tukitaja ilmu ni utambuzi wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kumtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kujua kitabu cha Allah na mambo mengi mengineyo. Ndugu katika iman, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amesema inda hadithin man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kuitafsiri hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, mtu ambaye ametakiwa kheri na Allah, amependelewa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu hapewi utajiri wala aina yote ya mali isipokuwa anafunguliwa katika dini, anapewa uelewa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema shekhe huyu, walazim dhalika, jilazimishe na jambo hilo la kutafuta ilmu, kwa sababu anna man lam yufaqihuhu Allahu fi dini, kwamba hakika mtu ambaye hajazinduliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika dini, lam yuridil bihi khaira, aelewe wazi kwamba mtu huyo hajapendelewa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu tafaquha fi dini fardhan, na ikawa sasa kwa ajili hiyo, kwa sababu mtu ambaye hajaelekezwa katika dini hakupendelewa kheri, ikawa ni wajibu mtu kujifundisha dini ya Kiislamu, ikawa ni fardhi kwa mtu kujifundisha dini. Walfiqhu fi dini ma'rifatu al-ahkami ash-shar'iyya, ni Kuelewa hukumu za kisheria. Fiqhi katika dini ni kuelewa hukumu za kisheria katika dini yetu ya Kiislamu. Tena sikuzijua tu hukumu hizo au sheria hizo, tena biadillatiha sam'iyya, kwa dalili zake katika njia ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu aelewe sheria katika dini ya Kiislamu tena akiwa na dalili inayotokana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman lam ya'rifu dhalika, na mtu ambaye hakuielewa dini kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo lam yakun mutafaqiha, hatoitwa kwamba huyu ni mwana fiqhi, kwamba ni mwanazuoni wa fiqhi, hata kama ana ilmu kiasi gani, kwa sababu dini yake ameielewa kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, kitu ambacho ni cha kwanza anatakiwa Muislamu ajifundishe, aanze nacho, ni mada ya hutuba iliyopita. Khatibu wetu alituzungumzia swala zima la Qur'an. Qala al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah, yanbaghi litalibi an yabdaa bihifdhi kitabu Allah azza wa jalla, inatakiwa kwa mtu ambaye kwamba ni talibul ilm, mwenye kujifundisha ilmu, jambo la kwanza anatakiwa akihifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani, Qur'ani ambayo kwamba ameileta Allah subhanahu wa ta'ala. Idh kana ajalla al-ma'lum al-ulum wa awwaluha bis-sabqi wat-taqdihi, kwa sababu ilmu hii ya Qur'ani ni adhim, ni tukufu mno kuliko ni ilmu zote duniani. Ilmu ya Qur'ani, Sheikh Khatib al-Imam anasema ni elimu tukufu kuliko ni ilmu zote. Na pia inatakiwa mtu aifanye Qur'ani, kukuhifadhi kitabu hichi cha Qur'ani kwamba hiyo ni jambo lake la mwanzo, pia alitangulize mbele, na pia jambo hili alitukuze, jambo la kutafuta Qur'ani na kuihifadhi, awe tayari kueleka mbele na kulitukuza. Thumma alladhi yatluna alquran min alulumi ahadithi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunnatihi, kisha anatakiwa mtu ambaye kwamba amesoma Qur'ani awe anaitafsiri Qur'ani kwa kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inatafsiriwa kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukaifahamu Qur'ani vizuri na ukaielewa kuitafsiri kwa kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe utakuwa umekuwa mtu wa fiqh ya hali ya juu. Fayajibu ala nnasi talubuha idh kanat as-sub shar'iyya, itawajib, itawalazimu watu kuitafuta ilmu hiyo ya hadithi, kwa sababu ilmu hiyo ya hadithi ndiyo msingi wa sheria katika dini yetu ya Kiislamu. Wa qaidatuha, na pia ndiyo msingi wake uliokuwa muhimu sana. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma wama ataakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu kwamba kile alichokuleteeni mtume wenu kichukueni na kile alichokukatazeni kiacheni. Hiyo ni Suratu Al-Hashri aya 7, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tufanye majambo yetu kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala subhanahu wa ta'ala, man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, yoyote atakayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika mtu huyo si vinginevyo bali atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli kufanya majambo yetu kwa kufuata hadithi au maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo hili ndiyo kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni Suratu Nisai aya ya 80. Akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa In huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hatamki, hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, bali kile anachokizungumza ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Najm aya 3. Maneno haya ukitaka kuyapata rejea katika Aljami'ul Akhlaqi Arrawi wa Adabi Sam'i, utayapata katika karatasi ya ukurasa wa 28 hadi 29, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi zake zinaitafsiri Qur'ani, na sisi tukitaka kuwa wanawazuoni, kuwa watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua na wapendea kheri, ni kuitafuta ilmu na kuifanya kwamba ndiyo maisha yetu ya kila siku hadi mwisho wa uhai wetu. Alilmu huwa alladhi yusahihu alibada. Tuelewe ndugu katika imani kwamba ilmu ndiyo ambayo inaisahihisha ibada. Mtu atakapokuwa na ilmu atafanya ibada akiwa ana uhakika na kile alichokifanya. Bila ya ilmu, ndugu zangu katika imani, mtu atafanya ibada kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Qurtubi rahimahullah, amesema Imamu Qurtubi Allah amrehemu, inda qaulullahi azza wa jalla, pale alipokuwa anaitafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema litapatikana kundi baada ya maswahaba radhiallahu anhu watu ambao wataipuuza swala. Akasema shekhe huyu, wal amru Allah, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, laqad yushahidu fil wujudi mimman yushara ilayhi wa yudhannu bihi al-ilma tanaffuluhu kadhalika bil fardhi. Anasema shekhe huyu, hakika wameshuhudiwa watu ambao wanaashiriwa kwamba wao wana ilmu, tena ilmu yao wanadhaniwa kwamba wana ilmu ya sunna, sunna za swala wanazifahamu vizuri, na si sunna tu, bali hata fardhi za swala wanazielewa. Wanaashiriwa watu hawa wana ilmu ya kuielewa sunna ya swala na kuelewa fardhi za swala, lakini cha kushangaza ni kwamba idh yunaqiruhu naqru dik, ukawakuta watu hao wanaodhaniwa kwamba wana ilmu wanaswali na swala zao wanadonyoa kama vile anavyodonoa kuku jogoo. Ndugu katika imani, mtu ambaye atakuwa anadonoa katika swala yake, hata kama ana ilmu kiasi gani, swala yake hii itakuwa na mushkila, na huyo atahesabiwa kwa maana ya shekhe huyu kwamba atakuwa ilmu yake haijamletea manufaa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiswali swala, na baada ya kuiswali katika hali ambayo kwamba ni ya ufundi kabisa, akawaambia maswahaba radhiallahu anhu pamoja na mimi, swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlioniona mimi nikiswali. Kwa Mtume kaswali, kila nguzo kaiweka mahali pake. Kwa mtu ambaye anadhaniwa kwamba ana ilmu ya sunna, ana ilmu ya fardhi katika upande wa ibada ya swala, halafu akawa anaswali na kudonyoa swala yake, rukuu haijulikani, sijida haijulikani, mtu huyu anahesabiwa kwamba hana ilmu. Kasema anafanya hivi kwa sababu gani? Liadam maarifatuhu bilhadithi, kwa sababu hajui hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kama alikaa chini akajifundisha hadithi za Mtume zinazoelezea ibada ya swala, asingaliswali katika hali ya kudonyoa kama hivi. Fakaifa biljuhali, kama huyu ni mtu ambaye kwamba anadhaniwa anajua, vipi kwa mtu ambaye kwamba hajui, ni mjinga? Alladhina la ya'lamun, watu ambao hawajui kitu, swala zao zitakuwa vipi? Ndio pale unapoona mtu anaswali na kutia vindangundangu, kutia mambo mengi mengi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyafundisha, na ukakaa chini ukamweleza mtu huyu, Hatokuwa tayari kukufata, atakwambia unamletea dini mpya, dini ya kidigitali, wewe umepitiwa na wakati. Ataleta bid'a nyingi katika ibada ya swala, hili silo, hili silo, hili silo, hatokubali kamwe. Maneno haya utarejea katika Jamiul Ahkami al-Quran mjaladi wa 4 nambari ya hadithi ni 114. Waqala Iyad bin Iyad fi sharh hadithi al-musii salatahu, amesema Iyad, Allah amrehemu, akisema katika kuitafsiri hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mtu ambaye kwamba alikosea katika swala yake, na akamfundisha Mtume mwanzo hadi mwisho kwamba mtu anatakiwa swali vipi. Akaitafsiri kwa kusema fi anna af'ala aljahili fil ibada, kwamba hakika matendo ya wajinga katika ibada ala ghairi ilmin, akayafanya matendo hayo bila ya ilmu, akawa hajui anachokifanya, anafanya tu na kutia mambo mapya katika swala, la tujziu, ibada hiyo ya swala haikubaliki, na ibada nyingine yoyote haitokubalika, kwa sababu ameingiza mambo ambayo hayamo katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya ukiyataka utarejea katika Fathul Bari ukurasa mjeledi wa pili nambari ya hadithi 360. Wa'allaka al-Khatib al-Baghdadi, na akatilia nguvu al-Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ala qawli Rabi' bin Khatib tafaqahu thumma tazil, aliposema kwamba kwanza jifundishe ilmu, kwanza jifundishe ilmu. Ukishajifundisha ilmu ukajua namna ya kutekeleza ibada mbalimbali, halafu kaa sehemu uwe unatekeleza ibada ya swala, kaa sehemu uwe unatekeleza ibada ya funga, kaa sehemu uwe unatekeleza ibada hii na ibada nyingine mbalimbali. Lakini jambo la kwanza unatakiwa ujifundishe. Na hili jambo hili la kujifundisha, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amelifanya kwamba ni jambo la mwanzo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Kwanza alitakiwa ajifundishe ilmu, halafu ndio afanye matendo akiwa na ujuzi. Kwa hiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kuyafanya majambo tukiwa na ilmu ya uhakika. Qala, akasema lianna alibada la tasihhu illa ba'da tafaquhi, kwa sababu ya ibada, ndugu zangu katika imani, haitoswihi isipokuwa baada ya mtu kujifundisha maelekezo ya ibada hiyo. Kama atafanya ibada kinyume na maelekezo ya Mtume, kinyume na maelekezo ya wema waliotangulia maswahaba radhiallahu anhu, ibada hiyo haitokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rejea katika maneno hayo katika kitabu kinaitwa Al-Faqihu wal Mutafaqih, sahifa ya 111. Faida ambayo inapatikana katika maneno hayo, asema yashhidu lidhalika min as-sunnah qauli an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya yanatiliwa ushahidi, yana ushahidi unaotokana na sunna ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pale aliposema Mtume sallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hadithi ni sahihi Muslim. Mtu yoyote ambaye atafanya matendo, amali yoyote, amali ambayo haimo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada yake hii au matendo yake hayo yatakuwa atarejeshewa mwenyewe. Matendo hayo ni yenye kurejeshewa mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni lazima tunapofanya majambo, tunapofanya ibada, tufanye kwa mwelekezo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Ibn Uthaymeen akasema, Allah mrehemu, taallam thumma i'taqid thumma amal. Kwanza, jambo la kwanza unalotakiwa wewe Muislamu, jifundishe dini yako, jifundishe ilmu.
ya mambo mbalimbali. Kisha uwe na yakini juu ya ilmu ambayo kwamba umejifundisha kwamba ni ya haki. Lazima ujifundishe ilmu kutokana kwa watu wa sunna, usijifundishe ilmu kutoka katika watu wa bid'a ambao watakupoteza katika maisha yako ya hapa duniani na kesho akhera. Kwa ile ilmu yako jifundishe kwa watu wa sunna. Kwa ile kwanza jifundishe, halafu uwe na yakini, uitakidi kwamba ilmu uliojifundisha ni sahihi. Thumma amal, baada ya kupata yakini na kuwa na ilmu iliyokuwa sahihi, utafanya matendo kwa sababu ya ilmu hiyo. Ilmu yako itakuongoza katika ibada mbalimbali. Ndugu katika imani, suala la ilmu ni jambo muhimu sana. Tutaona mbele namna gani manabii walikuwa wanatoka katika kwenda kujifundisha ilmu, wanafanya safari, wanafunga safari kutoka wanapoishi na kwenda sehemu za mbali. Lengo na maksudio ni kujifundisha ilmu. Ndugu zangu, ilmu ina fadhila kubwa sana. Leo ndugu katika imani, ilmu yetu ya dini hatuitilii umuhimu. Tukubali tusikubali kwamba ilmu ya dini hatuna umuhimu nayo. Mashekhe kila siku wanapiga kelele, njoni katika darsa, njoni tusome. Tena ilmu hii inapatikana majana bure, bila ya kutoa fedha aina yote. Tunakuwa ni wazito wa kuja darasani na kukaa chini tukasikiliza ilmu, maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tumekuwa tayari vijana wetu wadogo sana wa miaka 3 hata miaka 2 hata kujisaidia bado hajajua, unampeleka katika ilmu ya awal nursery school ili aweze kujisomea ilmu hiyo akiwa ni mchanga bado hajakuwa. Na tunatumia gharama nyingi kuwafundisha watoto wetu. Mimi mzungumzaji na nyinyi wasikilizaji tunayafanya hayo na hakuna anayepinga. Leo hakuna mtu ambaye kwamba atapata umuhimu wa kumpeleka mtoto wake madrasa kwenda kuisoma Qur'ani, kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ambaye kwamba atakaa na kumwangalia kijana wake amemaliza shule, anakaa barabarani na kucheza bao, mwisho atakuwa mvuta bangi, akasema twende nikakupeleke kwa shekhe ukajifundisha ilmu, vitabu nitakununulia, nitalipa mimi kama kuna ada, kama kuna chochote nitakusimamia, alimradi usome. Hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kufanya hivyo, na kama wapo ni wachache sana. Ndugu zangu katika imani, watu tunaoishi katika mji huu ni wengi, tena ni Waislamu. Tunashindwa kuhudhuria katika darsa ambazo kwamba zinafundishwa mirathi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, na kuombeni tuwe tayari kujifundisha ilmu, ilmu ya Qur'ani na ilmu ya hadithi na ilmu ya fiqhi, ili tuweze kuyafanya mambo yetu vizuri katika hali ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameyafahamisha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kusikiliza maneno haya na kuyafanyia kazi. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine tena pamoja nami kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ndugu zangu, hakika waliofaulu ni wale waliojipinda katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tukitaka kufaulu tuwe tayari kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wale ambao wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli ni wana wa zuoni. Kweli pia huwezi ukamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wewe huna ilmu ya kumwelewa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunamwogopa simba kwa sababu tuna ilmu ya kumfahamu simba ana madhara gani.
Leo tunaogopa magari kutugonga barabarani kwa sababu tuna elimu ya magari kukugonga kuna fadhila, kuna hasara gani? Leo hatumwogopi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu Allah hatujui ana hasira kiasi gani na ana adhabu kiasi gani kwa mtu ambaye kwamba atamwasi. Kwa hiyo hakika wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala si wengine bali ni wale ambao kwamba ni wana wa zuoni. Tutaangalia kusafiri juu ya kwenda kuitafuta ilmu, arrahlatu fi talabi alilm, kusafiri katika kuitafuta ilmu. Qala az-Zujaju kama fi fathi al-Qadiri inda qawli Allah azza wa jalla wa huwa min ulamai al-fiqh, na huyu Az-Zujaj ni mmoja katika ulama wa fiqh, ni mwanazuoni mkubwa. Anasema akitafsiri aya hii ya Qur'ani, anasema hal attabi'uka, wakati Musa aliposema alayhi salam, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, anamwambia Khidr, Nabii Musa alayhi salam anamwambia Khidr kwamba je, nikufuate ili unifundishe kile ambacho Allah amekufundisha ili na mimi nipate kuongoka. Musa alayhi salam anaomba msafara pamoja na Khidri kwamba aende akajifundishe kile ambacho amefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili na Musa na yeye apate kuongoka. Nabiullahi alayhi salam, Musa alayhi salam ni nabii ameongoka, Allah amemuongoza, amempa ilmu kubwa, na anataka msafara wa kwenda kujifundisha ilmu kwa Nabii Khidri au kwa Khidri alayhi salam. Akasema katika kusherehesha aya hii, wa fima faala Musa alayhi salam, na katika yale aliyoyafanya Musa alayhi salam, wa huwa min jumlati al-anbiyai, na yeye Musa ni katika jumla ya manabii alayhi salam. Min talabi ilmi, alifanya jambo hili katika kuitafuta ilmu, warahlati fi dhalika, na kusafiri kwa ajili ya kuitafuta ilmu. Jambo hili shekhe anasema ma yadullu ala annahu, ni vile ambavyo kwamba inafahamisha jambo hili kwamba hakika la yambaghi li ahadin, hatakiwi mtu yoyote, haitakiwi kwa mtu yoyote an yatruka talabul ilmi, kuacha jambo zima la kutafuta ilmu. Musa anajidhalilisha, yuko tayari kusafiri kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu. Jambo hili linatufahamisha kwamba haitakiwi kwa mtu yoyote kukaa na kuacha jambo la kutafuta ilmu. Wa in kana qad balagha nihayatuhu, na hata kama mtu huyu ameshafikia mwisho wa ilmu.